Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Samuel Mwahalende. Niko hapa, tuko hapa Tunduma, kata ya Mpemba, mtaa wetu wa Katenjele. Hapa ndipo huduma yetu inapopatikana. Ninayo kila sababu ya kumwinua Mungu alivyo mwema na ametufikisha mpaka leo hivi tunaishi. Tulikotoka ni mbali, mpaka sasa tumefika hapa, na kila sababu ya kumwinua Mungu kwa sababu ametupa amani, ametupa furaha. Tunaendelea kuona wema wa Mungu kila siku.
Labda tuambie kwa ufupi, kanisa hili lilianza na lilianzia wapi?
Ndugu mwandishi wa habari, kanisa hili ama huduma hii tulianza pale Tunduma mjini. Tukiwa pale naendelea na uchungaji kabla sijaenda chuo. Tulikuwa tunaendelea tukiwa tumepanga nyumba. Unavyojua mnapoanza lazima unakuta kuna kuomba nyumba ya watu, au mnaweza mkaomba kiwanja mkapiga hema lenu mkaendelea kumwabudu Mungu. Sasa tulipokuwa tumeendelea, sisi tulipanga nyumba ya watu na walitupa ile nyumba tukaitumia, lakini baada ya kuitumia ile nyumba ikafika maono ya Mungu kwamba nikawa naambiwa kwamba mwanangu, pamoja na haya uko hapa, lakini hutatumika hapa, utakwenda Mpemba. Sasa Mpemba sikuelewa nitakuwepo hapa Katenjele au nitakuwa wapi? Sasa ilitokea tu naambiwa utaenda chuo, unapotoka chuo utakaa hapa, kwa hiyo utatumika huko. Na mimi matumaini yangu sikupenda nikae hapa, nitumaini kwamba napoishi hapa mjini basi ni hapa hapa mjini, nitakaa hapa. Lakini mkono wa Mungu, Mungu ndo mtu wa ramani, akazungumza na mimi nikawa kwenda chuo, nilikuwa naona shida kwamba sasa nitaendaje chuo na nini na nini. Unajua kuna imani tofauti tofauti, unasema wewe ukienda chuo unaalishwa mambo mengine, kama ulikuwa uko sahihi utapotea, kama ulikuwa kiroho unaweza. Tukafanya naye huduma kwa njia ya simu, lakini akatamani tufike nyumbani kwake. Kwa kweli yule mtu tukasema si hatuna shida, si tumeitwa kutumika. Unapotuita lazima tuone tunaweza kufikaje. Haiwezekani tutakwambia bwana inatusumbua kufika, unabidi wewe ufike, ama shida yako inaruhusu wewe uje ama sisi tuje. Lakini kwenye hili nilikuta linapata kibali sivyo kawaida. Kwa hiyo nikarudi Tunduma, tukaendelea na ziara zingine na kazi zingine na huduma mbalimbali, tunaomba na watu kwa njia ya simu na nini. Basi tukawa tumepanga safari tukiwa na shemasi wetu pale. Tukaja tukafanya huduma kama alivyoeleza, alienda kuitwa usiku yule bwana, nadhani hajawahi kwenda kanisani kwa na nililiyopo. Kwa hata jamii ilikuwa inashangaa, huyu bwana wanasema ana roho mbaya sana, inakuwaje leo anatuhubiria kwamba kuna watumishi wako nyumbani kwangu. Kwa hiyo alishuhudia sana yule bwana, alishuhudia mno, yaani alishuhudia isivyo kawaida. Watu wakawa wanakuja pale nyumbani kwake, kwa hiyo kituo kikubwa kikawa nyumbani kwake. Na kuna mama mmoja alitoka Zanzibar, yule mama Mwanza. Alitoka Mwanza. Sasa anaambiwa kwa karani, akajua karani wao tu si wanajua karani ni yule anaye nani mahakamani. Ukisema karani ni yule anaye anakuwa na hakimu bana nini. Sasa kumbe sio huyo. Sasa yule mama alipofika na heshima zake na nini, akakuta mandhari yenyewe pale tunaanza nakuta yapo tu, walitupa ka nyumba fulani hapa akakutumia, ilikuwa jiko la kupikia. Yule karani aliomba pale kwa ndugu yake, wakavunja ile nyumba na tukaendelea na huduma huko. Sasa akawa analalamika kwa nini kuna mama mmoja alitoka Sumbawanga. Yule mama amezunguka sana sana. Wakati mwingine anasema alikuwa anapigwa mpaka makofi. Yaani huduma, yani anapigwa makofi na watoto wake mpaka watoto wake wanashangaa kwamba kwa sababu tunakuja kwenye huduma basi iwe hivyo. Kwa hiyo ni kwamba akamwambia yule mama, una akili sawa sawa wewe.
Yaani wewe umeacha makanisa toka Sumbawanga, umeacha sijui nani. Unajua watu wanaamini Sumbawanga kuna waganga, kuna nini, uchawi mwingi. Umeacha vyote hivi umekuja hapa. Sasa yule mama akamwambia subiri uone, ngojea. Wewe usipaniki, wewe tulia. Akasema kwanza karani, wanasema karani hapa sio penyewe. Yule mama akanipigia akasema, mtumishi, mimi nilikuuliza unafanyia huduma shilingi ngapi? Nikasema sisi tumepewa bure, tunatakiwa kutoa bure. Hiki kipawa hakiuzwi, tumepewa tufanye bure. Mtu anapo akiombewa amefunguliwa, Mungu amemfungua, utukufu ule sio wa kwetu, unabaki ni wa Mungu. Akitozwa fedha hata mtukuza Mungu atakachosema nilinunua uzima. Sisi hatuuzi hiki kitu, tumepewa bure na tumepewa kutumika hivyo tu. Kwa hiyo sisi ni watumishi, mwajiri wetu ni Baba yetu wa mbinguni. Basi akauliza, kwani hapa ndo eneo husika? Nikasema wewe subiri, tulia hapa. Maana ni mimi nikajua hali ya mawazo yake, anachowaza yule mama kwamba anawaza hivi, yani amekata tamaa kwamba yani nimeacha maeneo mazuri nimekuja huku, sio penyewe. Wakati huo sasa kule kuna kituo na hapa sasa tuna, kwa hali hiyo tukatarajia kwamba sasa tunaweza tukaweka nini tawi letu liwepo hapo. Sasa yule mama tulipoanza huduma, nilipofika pale sikuwa na neno naye, tukaingia moja kwa moja, akawa kiti cha mbele, nikamwambia tu uwe na amani. Nikaona yule mama ni hubiri yale anayoyawaza, nikamwambia unawaza hili, unawaza hili, unawaza hili, sasa achana nalo, mwache Mungu afanye kazi yake. Yule mama kwa kweli akatuliza moyo, akasikiliza ibada. Alichokutana nacho tulipomaliza, yule mama alimuona Mungu isivyo kawaida. Yaani mule tulikuwa hatujapiga sakafu wala cha nini. Hakuiona kwamba kuna hizi sijui yuko kwenye eneo gani. Yaani alimuona Mungu isivyo kawaida. Na kama atasikia habari hii nadhani yeye atajijua, maana mpaka leo mimi na mawasiliano naye yashapotea. Hakuna mawasiliano, kazi ilishafanyika, ni utukufu wa Mungu, kazi ilishaisha. Yeye anajua nini Mungu alimfanyia yeye. Tulipomaliza alisema nimemwogopa Mungu, akasema nimemheshimu Mungu. Baada ya kurudi, wengine walikuwa wanarudi, akatoa hata nauli akawachangia wengine, nauli akatoa. Jamani, nimemuona Mungu, sijui kusema na yeye. Akasema nimemwogopa Mungu. Kwa hiyo ikawa tumeendelea hapo. Kutoka hapo sasa tukawa tumeendelea na wale wapendwa wengine wakawa wanaongezeka kujiunga na huduma yetu, wakawa wameongezeka. Basi tukachukua hatua kwamba tunaweza tukaweka kituo chetu hapo. Lakini ndoto ile nakumbuka ile Mungu alikuwa anasema na mimi kwamba tutaweka utakapoenda chuo hutarudi Tunduma, utarudi wapi? Mpemba. Kwa hiyo toka hapo tukawa tumeendelea. Basi yule mwenye nyumba akasema natamani kutumia nyumba hii, tukaamua kutafuta nyumba nyingine, ndio tukaja hapa Katenje. Eneo lenyewe ni hili hapa Msini. Sasa tukarudi tena hapa, tukaja Katenje. Tulipokuja Katenje tukapata nyumba tena, mtumishi wa Mungu. Ile tulilipa nadhani ni tulilipa kama 20,000, tukalipa 20,000. Tulipolipa ile 20,000, kutoka hapo hatukulipa tena. Tukawa tunaabudu tu hapo, akawa ametubeba, japo kulikuwa vita kubwa. Ukiona katika ulimwengu leo vita ni kali. Kwa nini umewaruhusu hawa wafanye huduma?
Ndio.
Kwa nini mmefanya haya? Kwa nini mmefanya haya? Kwa nini sasa mimi katika ulimwengu leo unakuta unaona vitu vya ajabu vigumu kwenye anga la eneo hili. Lakini Mungu kwa sababu ni muweza wa yote aliendelea kututetea na kutushindania, akitupigania. Kwa sababu yeye anasema mimi niko pamoja na watumishi wangu, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo tumeendelea, tumekaa pale, tumekaa.
Kwa muda gani mlikaa pale kabla mjaja hapa?
Mimi tumaini langu nilikuwa nalia kwa Mungu kwamba Mungu, sitaki mimi nikae miaka 6 tuko kwenye nyumba ya kupanga, hapana, kwa sababu tutashindwa kukuhubiri wewe, tutashindwa kukusema. Sasa ni kwamba Tulipokuwa tumepanga tulikaa kama miaka miwili, ni miaka miwili tumekaa hapo nalia kwa Mungu. Tuliingia mpaka sehemu nyingine kufanya kazi, unaacha mpaka kufanya kazi ya Mungu. Tuliingia mbugani, tukaingia kufyatua tofali zetu kama unavyoona hizi za mbugani, tuliingia fyatua. Wakatushauri wengine kwamba ili mfanye haraka inabidi mfanye hivi. Kweli tulifanya mpaka mimi kiroho kikawa kinashuka kwenye lile eneo, kwa sababu muda wote unawaza hii kazi iishe. Na mimi nikaweka tumaini kwamba hii kazi ndani ya miezi miwili nitakiwa niwe nimemaliza. Lakini baada ya kuingia kule nilikuta ya heri ningeenda kufanya kazi yangu mjini, nikapata kahela, alafu nikachanga mchango huyo nikatoa kuliko ile kazi. Baada ya kumaliza tulipata faida yake ni ndogo sana. Maana mimi nilikuwa naandika hata 100 natumia naiandika pale. Natumia 100, tumekula 500, 1000, vinaingia pale ili tujue je, tutakapoziuza tutapata faida yetu shilingi ngapi kwenye hii kazi. Kwa kweli tulipouza tukakuta faida yake ni ndogo sana. Alafu nikapiga hesabu ya muda niliyotumia ni miezi miwili, ambayo hiyo miezi miwili ningeamua kukaa kazini nikasema natoa hela yangu, ningeweza kufanikiwa hicho. Baada ya hapo tukaziuza, tukaongezea na vingine, tukachangia michango, watu wakachanga michango yao, basi tukapata uwanja mahali hapo. Tulipopata uwanja tukapanga kwamba sasa mwaka ujao tuna nafasi ya eneo, kwa hiyo ndio tukawa tumejenga.
Kwa hiyo tulipofanya hivyo tukapata. Okay. Okay, sawa. Sasa baada ya hapo nafikiri ndo huduma imeendeleaje sasa tangu hapo mpaka sasa unaionaje?
Toka hapo sasa tukaona tunatoka nafasi hii tunakwenda nafasi nyingine. Mungu anatutoa hapa na kutuweka mahali fulani. Kwa hiyo ni kwamba kama uonavyo, tukawa tumejenga jengo letu, tukaanza kuomba Mungu umeme angalau tuingize na sisi, kwa sababu muda mwingi tunapenda tuimbe kwa nyimbo na nini, muziki ukiwepo. Kwa hiyo tukawa tumefanya hivyo mpaka sasa unavyoona, na tunaendelea kuomba Mungu aendelee kuleta neema zaidi kama uonavyo.
Ndio. Sasa twende kwenye upande wa kama tulivyoona leo, kuna waumini kadhaa ambao wametoa ushuhuda zao hapa kwa yale ambayo Mungu amewatendea.
Ndiyo. Amen.
Na nilipofanya interview na baadhi ya waumini wengine, nao walikuwa na mengi. Kila mtu ninayemuuliza ana sababu yake kwa nini yupo kwenye kanisa hili.
Ndiyo. Ndiyo.
Asija kukutana na muumini ambaye alikuja tu, yani kila muumini ana sababu.
Amen.
Labda nitaka nijue una nguvu gani? Maana inaonekana kila ni kuna nguvu ambayo imetumika mpaka kwa waumini wote ambao wapo kwenye kanisa hili kuna nguvu maalum.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nijue labda kuna nini hapo.
Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba mimi hata mimi na mshangaa Mungu, kwa sababu ukuu wa Mungu ndio unaoweza kufanya. Na hata tulipokuwa kwenye mahubiri nikawa naelezea habari za uweza wa Mungu sana, kwa sababu Mungu alivyofanya hata mimi namshangaa, kwa sababu nachojua ni kwamba kila mmoja, watu wana shida kwanza, namba moja, kila mtu ana shida yake. Mwingine amekutana na changamoto ya ndoa, mwingine amekutana na changamoto ya wazazi, na changamoto zote zinalenga ni upande wa utukufu wa Mungu. Changamoto mtu anaweza kukutana nayo, alafu Mungu anataka mpeleke mahali fulani. Na ndio maana ukiangalia mwingine unakuta wana, kama unavyosema, wameeleza shuhuda mbalimbali, japo sikusikiliza, sikuwepo, ni kwamba najaribu kueleza vile ambavyo dondoka za kadhaa, kwamba kwa mfano mwingine anaweza kaeleza kwamba imani yangu kwa mfano ilipokuwa ilikuwa ni tulitembea, tulienda mahali fulani. Huwa tunapenda kutembea na mtu ambaye yuko chini bado, ili atambue nafasi ya Mungu kwake. Tunaposoma maandiko ni kwamba Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake ili waichukue imani, kwa maana walikuwa wanaishi hawana kitu. Lakini uliponihoji hivyo ni kwamba yule mama au yule baba sisemi kwamba kwingine hakupo, Ila ni kwamba Mungu anakuwa na nafasi ya kwake, amemkusudia kwamba huyu mwanangu ataenda kukaa mahali fulani akamwabudu Mungu. Na hata tukiwa chuo niliwahi kuhojiwa hilo swali ulionihoji. Kwa hiyo ni kwamba huyu mama ana shida yake, alipokuja amemuona Mungu amemtendea. Nenda namwambia na mwingine, maana naomba ungeenda mahali fulani pale, naona mimi wangu nilienda nikasaidiwa. Mungu wa madhabahu ile alinisaidia. Ndio maana kuna muda mimi mtu akisema naabudu kwa Mwahalende, mimi nakataa. Kwa sababu unaweza ukaniua mimi kabla ya wakati wako. Kwa sababu usema naabudu kwa Mwahalende, mimi sina nanili. Ila ukisema naabudu mahali fulani alafu mchungaji akawa nyongeza, mimi kwangu mimi binafsi, sio kwa mwingine, kwangu mimi napenda sana kwamba kwa sababu hii kazi ni ya Mungu mwenyewe na Mungu mwenyewe ndiye anayeiongoza, kwamba mwanangu, pita hapa, ibada leo tembeeni hivi, ibada leo taenda hivi, ibada leo tembea hivi. Watu wengi wakija hapa wao wanashangaa. Wakati mwingine unaweza kukuta mimi naendesha sifa. Kuna mchungaji mwingine alikuja hapa, alipokuja akawa anauliza mchungaji yuko wapi? Anashangaa madhabahu yuko haina mchungaji. Kumbe mchungaji ndo amekamata maiki anaimbisha. Kwa nini? Mimi nikisoma maandiko naangalia Daudi alikuwa mwimbaji, alikuwa anasifu, anapenda kumsifu Mungu sana. Mimi wito wangu nikiangalia nilitumwa kuwahudumia watu, kutumika, lakini pia kuimba. Kwa hiyo kile kitu naona hasa watu wanachokutana nacho mahali hapa kinambariki Mungu pia na kuwabariki wao, na ndio maana wanakuwepo.
Nafikiri nguvu yako hasa ndio inapatikana hapo.
Nguvu yangu kubwa ama nguvu nayoitegemea mimi ni kwamba ni maombi sana. So muda mwingi nakuwa nimesikiliza kile Mungu ameniambia, mwanangu tulia nyumbani kwangu.
Kuna watu wanakuwa na matatizo, labda wana matatizo ambapo wanategemea wakutane na mtumishi wa Mungu awaombee wapate kupona, lakini anaombewa sehemu ya kwanza haponi, anaombewa sehemu ya pili haponi, akifika kwa mtumishi Mwahalende anapona.
Amen. Ndio sehemu ya pili. Oni Mwahalende. Ndio. Amen.
Hapo kinakuwa kuna kitu gani?
Hapo watu wengine wanaweza wakafikiri tofauti, lakini mimi nitaeleza pale vile mimi nilivyojaliwa kuelewa kwamba kuna mtu ili afanikiwe jambo lake anaweza kaja kwa Mwahalende asipone, ila kaenda kwa mwingine akaenda kapona. Ni kwani si kwamba Mwahalende sina Mungu, yupo, ila ni kwamba Mungu ana ramani yake kwamba huyu mtu akitoka hapa akitoka kwenda pale aende pale, yani ile kusurubika kwake akifika hapa ili aseme kweli yuko Mungu. Lakini jambo lingine, kuna kitu kinaitwa kumtafuta Mungu. Uko wewe mtumishi wa Mungu, uko vipi au uko namna gani ukaribu wako na Mungu? Kwa sababu Mungu anataka awatumie watu, lakini watu wamechanganya mambo, wamechanganya mambo. Ukija kwa Mwahalende utaona yeye ameshika jambo moja, na ndio maana hata hapo unakuta watu wanasema huyu bwana analia kila siku humo kanisani, shinda kanisani hatuiona, anaenda kulima kwenye biashara. Mimi nimepewa nihudumie watu.
Kuna mama mmoja alikuwa akitoa ushuhuda hapa, anasema alikuwa ni mjamzito na akawa ameambiwa hospitali kwamba atajifungua kwa njia ya upasuaji, lakini wewe ukamwambia utajifungua kwa njia ya kawaida.
Ndio, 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 amen,
Na siku wakati yupo hospitali, ulifika mpaka hospitali na ulikuwepo mpaka muda ambao anajifungua.
ndio, ndio,
Mimi nataka nijue ulikuwa una uhakika huo, uhakika ulikuwa umeupata wapi ambapo ulitoa kauli tofauti na madaktari na jambo lilitimia?
amen, amen. Ni kwamba mimi kwa sababu namtegemea Mungu na Mungu ndiye aliyenituma na nasikia sauti ya Mungu ikizungumuza. Sikusema kwa kubahatisha ama kwa kubashiri ama kwa kubuni ama kwa kuhisi kwamba nahisi hiki kitu kinaweza kikawa, lakini mimi nilikisema kile kitu kwa uweza wa Roho, ikiwa Baba wa mbinguni yu ndani yangu, kama anavyosema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Maanake Yesu na Baba yetu wa mbingu, kuna sisi tunaamini katika mambo matatu. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho nani? Mtakatifu. Kwa hiyo anaagiza kwamba hao wote watakuwa ndani yangu, lakini pia nimechaguliwa katika wengi kufanya kazi hiyo na kunituma, kwa sababu yeye ndio aliyenituma, ameniagiza, nina uhakika na yeye na sibahatishi. Na ndio maana wale watu wao wamemwambia kwamba hili jambo lazima ufanyiwe kwa operation, lakini vipimo vya madaktari wao wanaona na wao walipofikia, lakini Mungu ana uwezo, ana uweza mkubwa mno kuliko tunavyoweza kuzani. Kama aliweza kuiambia mifupa ikawa haya, akamwambia nabii Ezekiel, akamwambia tabiri juu ya mifupa, na hiyo mifupa Ezekiel akasema, Bwana wajua wewe. Maana Ezekiel alipoangalia akuta haiwezekani kwa kweli. Alipoambiwa akamwambia Bwana wajua wewe, Bwana akamwambia tabiri. Ezekiel akasikia ile sauti, akafanya vile Mungu amemwagiza. Kwa alipofanya kweli ile mifupa ikakusanyana, viungo vikakusanyika, watu wakawa, akatabiri, akafuata maelekezo. Alipofuata maelekezo ya Mungu, basi wale watu wakawa hai, wakawa ni watu, ikawa jeshi, ni watu wanaokwenda. Kwa hiyo
Kwa kiufupi ulitabiri.
naweza kusema nimewekea mfano huko kwamba nimeenda huko kuchukua vile vipande kwenye upande huo, ni kwamba mimi nilinena kile nilichoambiwa.
Ndio. Ndio. Imewahi tokea siku ukanena ukamnenea mtu jambo na halikutokea?
Maana watu mimi naamini kwangu niliyosema kwa sauti ninayoisikia mimi ilitokea.
Na mimi nilitaka kujua Mungu anamponya mtu, huwa nasikia kwamba mtu anamponya mtu akiamini.
Ndio.
Aya, anamtendea mtu jambo akiwa ameamini.
Akiwa ameamini. Ndio.
Nilipokuwa nikimsikia yule mama alisema hivi, isipotokea mimi naachana na huyu mchungaji.
Na aje. Ndio, ndio.
Huyo mama kwa uelewa wako alikuwa ameamini,
Yule mama kimsingi kabisa alikuwa bado hajaamini. Alikuwa bado hajaamini.
lakini Mungu alimponya.
Sasa ni kwamba nilitamani nilielezee kwamba yule mama alipokuwa bado hajaamini ndani yake kwamba mimi nisipotendeka hili basi sitaamini kwamba kwa maana hiyo hata Mungu huyo aliyesema ana maana hayupo.
Ndio.
Mimi namuona ni sahihi alichokuwa anakisema, kwangu mimi naona ni sahihi kwa sababu nikiwa mtumishi wa Mungu nilisema hilo na kwa sauti ya Mungu mwenyewe na halijawa. Hata mimi ningezofika kwa nafasi yangu kwamba Mungu basi alizungumza pepo, hakuzungumza Mungu. Lakini sina shaka kwamba huyu alikuwa pepo, ila ni wewe mwenyewe kwa kinywa chako kwamba huyu mwanangu lazima iwe hivi. Na ndio maana nilipoambiwa usitoke, sikutoka. Kwa sababu pale palionekana kuna jeshi linafanya kazi, ni vita, ni mapambano ya kiroho. Nilivyosema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Yule mama alipokuwa yuko pale ndani, mimi naendelea kumlilia Mungu, namwambia Mungu, kama ulivyosema litimize neno lako. Watesi hawana nafasi, kama ulivyonipa kazi na hamu litimize, ujitukuze katika hii ulilonena. Kama watafanya operation watananili yote, wewe shukuru Mungu ili mradi kawa hivyo.
Kwa huduma.
Kwa kweli imani yangu mimi aliyeniambia sikuya amini yale baba yangu wa kiroho pamoja na baba yangu wa kiroho aliyasema, sikuyasadiki, nikasema haiwezekani. Sikumjibu, sikuwa na nafasi ya kumjibu kwamba baba hii haiwezekani. Nilimute tu nikanyamaza kimya, ila moyo wangu ukalia ndani kwamba hili haliwezekani. Na hakikisha mpaka haki yake ipatikane. Ikiwa Mungu wa mbinguni ndiye uliyenituma, lizilishe jina lako. Ilipofika ile masaa, yule mama kuna muda alitoka akawa ananitafuta hakunipata, lakini naamini moyoni mwake hata aliamini kwamba Mungu yule aliyesemwa pale madhabahuni ndiye atakayenitendea hata leo. Kwa hiyo mimi niko sijatoka, kumbe yeye anahangaika pale ndani. Kwa hiyo baada ya ile kazi kufanyika, nikaambiwa imekwisha, rudi nyumbani. Sikuonana naye, nikaambiwa imeisha, rudi nyumbani, kazi yako imeisha. Basi nikasikia amani, nikawa narudi.
Natembea narudi. Kwa kweli nilipofika ni hata sijafika hata nyumbani napigiwa simu. Wale watu wanashangilia, maana ndugu zake walifika wamekata, wamechukua tayari, wameshachukua vifaa, wamelipia kila kitu. Sasa imefika wakati mimi nikasema haiwezekani, haiwezekani. Mungu wa mbinguni, ikiwa neno lako ni wewe uliyefanya mifupa kuwa hai, hili ni jambo dogo sana. Hata kama hivi vitu vimefanyika hivi, lazima wewe utengeneze. Wewe una viungo, wewe ni fundi, hakuna fundi anaweza kufikia. Yaani wewe ni daktari bingwa, wewe uliyemuumba mwanadamu ukamfinyanga, hiki ni nini hata kikakushinda? Lazima mtendewe.
Kwa kiufupi ni muujiza ulitendeka.
Ni muujiza wa Mungu.
Unazungumziaje muujiza? Kwa sababu kuna wachungaji ambao wanafanya miujiza na kuna ambao hawafanyi.
Ndio.
Tofauti yao nini?
Tofauti yao ni kwamba kila mmoja ameitwa. Ndio maana kuna karama ziko pale. Kuna mwingine ni mtume, mwingine ni nabii, mwingine ni mchungaji, mwingine ni mwalimu. Kwa hiyo katika hao watu kuna vitu kama vitano. Lakini ukisoma Biblia pana tofauti ya karama. Kuna mwingine anaweza kutabiri, mwingine hawezi kutabiri, mwingine anaweza kuwa yeye anaweza akapewa kufundisha, mwingine anaweza akapewa kufanya hapa, mwingine anaweza akapewa matendo ya miujiza, mwingine anaweza akapewa kwenye nafasi hii, mwingine anaweza akapewa, mwingine akapewa vyote kadhaa vikao vinaishi ndani yake kufuatana na vile Roho mwenyewe apendavyo. Kwa hiyo ni kwamba kati ya hao wachungaji ni kwamba kila mmoja amepewa nafasi yake, kwamba huyu ameitwa achunge tu, asijilaumu kwamba kwa nini mimi nafanya hili nakataa, ila ni kwamba yeye kazi yake amepewa, na huyu aliyepewa hiki asimcheke huyu kwamba hana uwezo. Ila ni kwamba kila mmoja amekuweko kwa ajili ya kufaidia.
Asante. Na una sasa hivi mtaani kuna kasumba kwamba kuna wachungaji wapo wanafanya kazi ya Mungu, lakini kuna wengine wapo kibiashara. Na ndio maana kuna wengine wanakuwa wanavunjika moyo. Nikisikiliza baadhi ya ushuhuda, kuna waumini wanasema kuna mahali, kuna mzee wako wa kanisa amesema kuna mahali mlienda, kuna watu walivyowaona tu wakawadharau, lakini baada ya kufanya huduma pale, matokeo yake yakawafanya wawaamini.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwanzoni wakati mnafika waliwachukulia kama wale wachungaji ambao nafikiri sijui nitumie lugha gani rahisi, lakini ni wale ambao jamii imewachukulia kama wapo kibiashara tu.
Amen.
Sasa hao mimi nitaka nijue wanawapa changamoto gani, wanakupa changamoto gani wewe?
Kwa kweli nakumbuka kipindi hicho tuliwahi kwenda mahali kama nilivyosema, huwa sipendi kutambulisha kwamba mimi ni nani. Tulifika pale, wao hali wakijua labda kuna mchungaji mwingine anafuata nyuma yao yetu. Sasa tulipofika pale, wale watu waliuguza yule mgonjwa kwa muda mwingi, wengine wametoka Dar es Salaam, watoto wake na nini wako pale. Sasa kwa kweli wakawa wamekata tamaa kwamba hili jambo linakuwaje, mbona hatuoni wageni wetu ambao wanatakiwa waje? Wakijua wao wanajua watakuja watu fulani fulani hivi, labda wanene vile wamepanda, yani kwa hiyo wakifanya hapa hili jambo litawezekana haraka sana. Sasa walipoona muda unaenda na sisi, mimi nikajua hali ndani ya mioyo yao wanafikiri nini. Nilipoona wanafikiri, na mimi niliamua kunyamaza makusudi. Ile huduma ilibidi tuanze mapema, hatukuanza mapema, tulitulia tukawa tunapiga story, tunaenda, muda unaenda. Tulianza ile huduma kama sikosei, sio sikuangalia muda, kwenye mida ya saa 4 saa 5 usiku ndio nikaambiwa huu ndio muda wa kuanza huduma sasa. Nikawaambia jamani, sasa tunaanza kufanya huduma yetu. Yule mama alikuwa amepooza upande huu, alikuwa hawezi enda nateseka, ni tabu tu, hana amani. Sasa tulipoanza kuomba, mimi nikaona amani, nikasema Baba wa mbinguni, wewe ndio uliyetutuma, tumeacha nyumba, tumeacha nini, umetutuma tuje huku. Tulikwenda kijijini huko, tukaomba naye, nikamwambia mshike huyo mguu, akamshika, tukafanya huduma hii.
Tulipofanya, Mungu akamfungua yule mama. Alipomfungua kuna mtoto wake mmoja aliyekuwa yani yeye ndo ametoka Dar es Salaam, yani yule ndo yani kabisa, yani aliona kama vile si ni namna gani, lakini alipoona yale akalia moyoni mwake. Baada ya kulimaliza lile, naye akataka tuanze kufanya huduma yake. Kwa hiyo tulipomaliza pale, nakumbuka tuliondoka ni masaa ya jioni. Tulipoondoka masaa ya jioni, tumemaliza ile shida ya wale, wakachukua namba zetu wale familia, basi tukawa tumemaliza, na mpaka leo hatuna mawasiliano nao. Kwa sababu tulifanya tukamaliza, utukufu ni wa Mungu. Lakini baadaye tulianza safari ya kuelekea kurudi, tukawa tulifika eneo moja mkoani Vwawa hapa sasa hivi si mkoani Vwawa, mkoa wa Songwe hapa Vwawa. Sasa eneo moja lile la magereza pale kwa chini yake tulienda mahali pale, wakatupigia simu tukiwa njiani, naomba msipitilize muje huku. Naona wale bila shaka tulikotoka walipiga simu kwamba huku washatoka, kwa hiyo wapigieni. Sasa sisi tusijue kuna jambo gani, lakini tunaitwa tufike haraka sana.
Ndiyo.
Tulipofika pale hatukusita, tukashuka, tukairisha safari, tukashuka, tukapiga kona.
Ndiyo.
Ilikuwa tufike Tunduma, hatukufika siku hiyo tena Tunduma, tukaishia njiani.
Ndiyo.
Tukaenda pale, kwenda pale ukuta mgonjwa amelala, haongei, wanaeleza kwamba huyu mgonjwa hali wala hanywi. Yani kwa hiyo ndugu wamekusanyika familia,
Ndiyo.
unajua familia kusanyika, wengine wanasema huyu hatunaye, huyu siku mbili tatu inawezekana akaondoka.
Ndiyo.
Japo wengine wanalia kwamba tunaomba Mungu tusaidie. Kuna wengine hawalii kwamba Mungu awasaidie, wengine wanatamani aondoke, maana ni kama hili imekuwa tatizo hili. Nilipoangalia pale kweli kiongozi tuliyeongozana naye, mimi nikaona uzima wa yule mama, sikuona mimi tatizo pale, nikaona uzima. Hasa basi tukaendelea kuongea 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 kuongea. Ilipofika kwenye nako tulianza sasa kama masaa saa 5 saa 6 saa 6 sijui. Nikasema sasa tunaanza kazi. Nikasema hatuli kwanza, walipika chakula, sema hatuli, maana kazi iliyo tuleta sio kula, imetuleta kazi hii kwanza. Wakaweka chakula chao huko kando, tukawa tuna, nikamwambia kiongozi wangu, maana mshike sasa, tunaanza kazi.
Ndiyo.
Kwa kweli mahali pale tukamwambia Mungu, tukamwambia Mungu, tukamwambia Mungu, tukamwambia Mungu. Yule mgonjwa nikamwambia huyu mgonjwa anasimama na inuka na atakwenda. Na dakika zile zile muda ule tunamaliza, yule mgonjwa Mungu akamuinua, akatoa sauti, akasimama. Aliposimama nikamwambia tembea, akatembea akaenda. Alipoenda nikamwambia rudi, akarudi. Nyumba hili ilikuwa ndefu kweli, ilikuwa na nili, ilikuwa nyumba kubwa. Kwa hiyo akaenda akatoka amerudi, kaenda akatoka amerudi. Akasema natamani kula. Familia walishangaa nao na wao wakashangaa. Yawezekana hata wao walijiuliza hapa kuna nini? Wengine watasema huyu ndo aliyeroga, wakati mwingine au ndo aliroga kwamba hili aje aombe ili ionekane yeye ndio amefunga. Maana watu wana imani nyingi kweli kweli, ziko nyingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo yule mgonjwa akafunguliwa. Naamini hata yeye tuliongozana naye akamwamini Mungu kupitia lile tukio tulilokuwa tumelifanya. Kutoka hapo naamini akajua yuko Mungu wa mbinguni anaweza kufanya. Kwa hiyo yako mengi, wengine Mungu aliwatendea walipokaidi wakaondoka, hawakupona mpaka leo walishazikwa.
Ndiyo.
Kwa yako mengi sana.
Sawa. Sasa na baada ya kusema hayo, naomba labda sijui unawaambiaje wale ambao wamekata tamaa lakini wana sita sita, huenda siku zote unapohubiri hapa wapo jirani tu hapa wanakusikia, unaenda sehemu tofauti tofauti unahubiri neno, lakini bado wana sita sita, wana mawazo kama ya wale ambao hawakuamini, baada ya kutendewa miujiza wakaamini.
Amen.
Naomba neno kutoka kwako.
Nilitamani kuna umenihoji, nilitamani nijazie hapo kwamba kuna kutoka kwa yule mama uliposema hakuamini pia ni kwamba nilitamani nijazie hapo kwamba kuna watu aina mbili.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu anakuwa ameokoka yuko kanisani na kuna mwingine hajaokoka. Kwa hiyo kuna watu hao wawili, watu tofauti.
Ndio.
Mimi hapa naamini hata nikutana na mtu ambaye ni mpagani ambaye hajaokoka wala hamjui Mungu, ana tatizo, mimi si ndo nayeamini na mimi ndo niliyetumwa, naamini Mungu anaweza kumponya yule mtu. Na watu wengi nimekutana nao wa aina hiyo, na Mungu hakuwachelewesha sana, dakika hizo hizo walifunguliwa saa hizo hizo. Kwa sababu mimi naamini, mimi nilipo na napo mimi siwahi kumwambia mtu uamini kwanza alafu mimi kwenye upande huo wa nani wa watu ama jamii hapa na nini, wanaosikiza hata wanasikia, inawezekana hawaamini na wengine wanaamini.
Ndio.
Unachokisema ni sahihi. Kuna wengine hapa wakati mwingine wanasema huyu mtu ni kama anatupigia kelele hapo. Wakati mwingine mpaka wamejaribu watu kwenda kushitaki kwamba huyu mchungaji anatupigia kelele na nini, lakini nikamwambia sijawahi kupiga kelele mimi. Nachojua namuomba Mungu wa mbinguni, lakini nachojua kitu chochote, hata ukiwa kiongozi, hata wewe mwandishi wa habari uko hapo, kuna mwingine anakuchukia wewe, kuna mwingine anakupenda wewe.
Ndio.
Ufanye, yani ufanye vizuri atakuchukia. Umefanya sio namna gani atakuchukia tu. Kwa hiyo yeye ashajaliwa kukuchukia, lakini ikifika wakati wa Mungu kwenye eneo lake atakupenda tu.
Ndio.
Na wako wengine wametusema wao ndio wapendwa, wamekuja wamekutana na mambo yao huko magumu, wamekuja hapa tumeomba nao. Na siku nimeenda pale ofisini, mtendaji akaniambia eti watu wanalalamika na wapigia kelele. Nikamwambia mtendaji, mimi siwahi kupiga kelele. Nikasema sisi tuna morning glory inaanza saa 11.
Ndio.
Na nikamwambia hivi sasa hivi waziri mkuu tulisikia na maombi kwamba kuombea taifa kwa ajili ya nini.
Ndio.
Sasa mimi sio wa kwanza kuombea tu eneo hili ama kuomba eneo hili, lakini najua nafuata kanuni kwamba ikifika masaa fulani saa 11 lazima tuendelee kuomba, lakini ile saa 8 saa 9 saa ngapi tulikuwa na maombi ya kimya kimya.
Ndio. Ndio.
Lakini nikamwambia mtendaji, hawa wanaosema ndio wapendwa wetu, sisi hatuwezi kuchukia, tutawapenda na tutazidi kuombea, Mungu awape neema, awaongezee wingi wa siku ili wamuone Mungu akifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba hawa watu ambao wako wanatusikia waamini, ama wengine wanaamini, wengine wanasema Mungu awabariki, mnatuombea, tunakuwa na amani eneo letu na nini. Na mimi nawaambia tu kwamba yule ambaye haamini au anaamini, mimi namwambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ni kwamba yuko Mungu anatenda, yuko Mungu anafanya, anaweza kuwafungua watu, anaweza kuponya, anaweza kufanya mambo makubwa kwao. Wao cha msingi tu wafike kumwamini Mungu kwamba Mungu ana nguvu, na sio tu kwangu kwamba waje kwangu, sehemu nyingi tu wanaweza kwenda wakamwabudu Mungu. Ndio maana sisi hapa tuliwahi kusema hatujaleta dini wala ukabila, tumemleta Yesu mbinguni na tumetumwa kulisema jina lake basi. Kwa hiyo hatutasema dini nyingine, hatutasema madhehebu mengine kwamba lile liko sawa, lile haliko sawa. Sisi tunachojua, mimi nisimame kwenye zamu yangu na nafasi yangu nimtumikie Mungu. Kwa ni kwamba atakayesema hivi, yeye anasema hivi. Kawaida kusemwa, hata kiongozi yoyote tunaona viongozi mbalimbali, huyo atasema hivi kwa baya, amefanya mema. Watu wote hawezi kukupenda wakakushukuru hata siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba mimi nawaambia tu wamwamini Mungu. Yaani wakatae, wakubali, wamwamini Mungu wa mbinguni. Anaweza kufanya makubwa kwao.
Kwa wale watakaohitaji huduma kutoka kwako, tungependa kujua uambie kanisa hili ili mtu aweze kufika hapa.
Amen. Ndio.
Labda anatoka anapita wapi mpaka mfika hapa.
Watu wanaotaka kufika hapa ni kwamba kuna pande tuseme, ukiangalia hapa kuna pande kama nne.
Ndio.
Tunaangalia upande wa huku, kuna upande wa huku, kuna upande wa mbele, kuna upande wa nyuma, pande zote. Kwa mtu anayetoka akifika Tunduma, kwa sababu tuko kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma.
Ndio hasa hasa Mpemba. Kata ya Mpemba, kata ya Mpemba.
Hasa Mpemba stendi kuu, akifika tu stendi kuu pale Anaweza kauliza stendi, barabara inayoenda Ileje ni wapi, watamuonyesha.
Ndio. Ndio.
Wakishamuonyesha atafuata hiyo barabara. Kuna hospitali yetu hapa ya halmashauri ya mji, ataipita, ataikuta reli, atavuka hapo. Kijiji cha kwanza hicho hicho, mtaa wa kwanza, nyumba hizo hizo ndo mahali hapo hapo, hakuna kwingine. Akifika hapo, akifika sokoni ama shule ya msingi, anaweza kauliza kanisa la Mlima Sayuni ama kwa mchungaji Mwahalende ni wapi? Kwa hiyo watamuonyesha tu bila shida yoyote, lakini bila kupata shida, akinyoka tu hiyo barabara ya lami, mkono wake wa kushoto akitoka Mpemba, ananyoka tu, atakuta kibao chetu kiko hapo barabarani hapo juu, basi kitamwambia Mlima Sayuni huduma hii inapatikana wapi, kitamuongoza huko, basi atafuata hiyo barabara. Uzuri wetu barabara hiyo gari zinapitika tu mpaka hapa. Lakini anayetoka Ileje pia kuna mkono wake wa kulia huo, kuna shule ya Nyopo hapa. Akifika hapo anasogea mbele kidogo, atakuta kibao chetu cha Mlima Sayuni, atafuata hicho. Nadhani mahali hapo sasa hivi wanafyatua bloko hapo na nini, eneo hilo hali huwezi kupotea, ni rahisi sana ukiuliza mahali hapa ni rahisi sana kufika.
Lakini kuna wale ambao wako mbali na eneo hili, labda wangependa kupata mawasiliano yako, huenda anaweza kukueleza tatizo lake huko alipo, ukamwelekeza aje au wewe uende. Tungependa kupata mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu ni 0745 011 126, lakini Tigo 0676 133 975. Lakini pia kuna Airtel pia akishindwa, maana namba zote ziko hewani. Kuna 07 Airtel 88 90 82 92. Kwa anaweza kapiga, lakini anakuta haipokelewi muda mwingi, tunakuwa wengi wanapiga simu anakuta hazipokelewi kwa wakati. Anaweza kaandika hata ujumbe, lakini pia kuna YouTube pia anaweza kananili aka search tu kule atatukuta, lakini hilo tutalikuta baadaye.
Okay. Lakini labda ungetuambia pia huduma hizi zinapatikana kwa siku ngapi katika wiki na ni siku gani na siku gani?
Hata bango letu hapo linatuelezea kwamba sisi ni kila siku masaa 24 mimi kukutana na watu wenye shida mbalimbali, yani ni kila siku, lakini ndani ya kila siku kuna muda ule wa vikundi. Kuna kwaya huwa Jumanne wanafanya kuanzia saa 9. Ibada zetu sisi ni Jumatano na Ijumaa, lakini kwaya pia wana siku ya Jumamosi wao wanafanya. Lakini tunapokuwa tumetindikwa sana, huwa tunakuwa tuna balance muda watu, kwa sababu tunakuwa tuna nafasi, tunaomba hata hawa vikundi wana just nafasi yao, wanaweza wakatumia hata masaa mawili tukaendelea na shughuli na hawa watu, lakini sio kwamba ni sababu inaweza kutukwamisha tukakata pembeni tukaendelea kulifanya hilo, kuwahudumia watu hata kwa njia ya simu tunafanya pia. Mimi napenda kuwakaribisha ndugu zetu wote hapa Watanzania wenzetu, na sio Watanzania tu, na nchi zingine jirani, maana unakuta wanakuja wa huku wa kule wa kule. Nao tunapenda kuwakaribisha kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, ni mwenye nguvu, lakini hatubagui dini wala dhehebu, sisi tunafanya na watu wote. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana watu wote kuweza kufika, sababu sisi tunaamini Mungu akikutendea utukufu sio wa kwetu, ni wa Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Tunaamini Mungu wa mbinguni anaweza kufanya makubwa kwenu. Amen.